Wale watakao msikiliza Mungu kuliko mabaya, hao ndio watakaoshinda. Naongea na ninaongea kwa msisitizo. Mbio mtakazopelekwa mpaka mwezi wa 7 sio za kitoto, lakini ndani ya hizi mbio lazima tunyakue taji zetu. Nilisema na bado ninasema, sisi tutakuwepo hata iweje, lazima tuwepo sisi, lazima tuvae taji na hatuna muda wa kupoteza. Mwangalie jirani yako, mwambie usiwe na tai,
And tell them don't have a crown.
usiwe na muda wa kufanyaje, wa kupoteza. Be serious. Kwa sababu matokeo ya maisha yetu imebebwa na ufalme wa mbinguni. Niliwaambia nimeona mafuriko. Haya mafuriko sio mafuriko tu. There is something behind. Utaona vituko, ndugu kwa ndugu watachinjana, mambo ya ajabu ajabu tu, lakini yote ya yote, wenye hatima ya watakatifu na wataua wa Mungu ni Mungu, kwa sababu ndani ya yote agenda kuu ni kuwatoa watu kwenye barabara.
Oh yes. Oh,
Kila mtu ana barabara yake inayompa uhai, kila mtu ana barabara yake inayomkinga, kila mtu ana barabara yake inayompa heshima,
Everyone has their own path.
oh yes.
That gives them honor.
Glory to Jesus.
kila mtu.
Everyone.
Hizi wote hapa tumevaa nguo, lakini kila mmoja kuna namna amevaa.
That
Wengine wamevaa, wengine wamevalishwa, lakini wamevaa nguo.
they are dressed and ask.
Kila mtu ana njia yake,
Yake.
Everyone has their
na ukitolewa kwenye njia yako, njia yangu haiwezi kuwa ya kwako.
member.
Mimi Prophet Jackson, kazi yangu ni kukuweka kwenye njia yako, namna yako, namna unayotakiwa kukaa, namna yako ya kufika unakotakiwa kufika kwa wakati, namna yako itakayokikinga na mishale ya yule mwovu adui.
My work is to set you on your way towards your way that will protect you from the arrows of the enemy.
Napokea.
Sema amina.
Say amen.
Amina.
Lazima uelewe, ndio kazi iliyonileta. Kila mtu ana njia yake ambayo Mungu aliweka hata kabla ya kuwekwa misingi ya dunia.
One has their own the foundation.
Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo, alafu akasema imani nimelinda, alafu akasema safari yangu nimemaliza.
See, I have completed my journey.
Oh yes. Ongeza makofi.
Glory, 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 glory.
Glory.
Hallelujah.
Amen.
Hebu sema njia yangu.
Njia yako.
Say my path.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good luck for Jesus.
Hallelujah.
Eneo ambalo Mungu amekuweka ni uhakika wa maisha yako. Sasa huwezi kumharibu mtu usipomtoa kwenye njia yake. Kwa hiyo lengo, agenda kuu ni kuitoa dunia kwenye mwelekeo sahihi.
To set out
Sasa hey, tuko macho. Hebu mguse jirani yako mwambie kuwa macho na vile ulivyo.
tap your neighbor and tell them get up.
Vile ulivyo.
We are very careful. Wala hatuogopi kitu chochote. Katika kitu ambacho sipotezi target ni namna yangu nilivyowekwa na Yesu. Ukipoteza, mwangalie jirani yako mwambie ukipoteza itakugharimu.
Look at your neighbor. It will cost.
Utashambuliwa mpaka na siafu.
Fear.
Ukiona vitu vinyonge vitakuchapa, ujue uko kwenye barabara ambayo sio ya kwako.
When you see weak things, know that you're in wrong path.
Ujasiri wa mtu lipo kwenye eneo lake, stamina ya mtu, maisha ya mtu lipo kwenye eneo
Is on their
Lake.
lake.
side.
Ndio maana Daudi pamoja na kwamba alikuwa kijana mdogo, lakini hakumwogopa Goliath.
Ndio.
Why? Kwa sababu amekulia mazingira hayo.
Ay, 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 ay.
Pe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Sometime unaweza ukajilaumu kwa sehemu uliopo, kumbe Mungu amekuweka kwa kusudi.
At times you can blame that but set you for a purpose.
Hilo ndio eneo lako. Mwangalie jirani yako, mwambie tambua eneo lako la maisha, mwambie jua eneo lako.
But look at your neighbor and tell no, make a good life
Pe Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
for Jesus.
Agenda kubwa ni kuitoa dunia kwenye mwelekeo sahihi, na dunia haiwezi kuwa dunia bila mimi na wewe tunayoishi.
Make it the world
Tanzania haiwezi kuwa Tanzania pasipo Mtanzania, na Mtanzania ni mimi na wewe.
that you and I.
Oh yes.
Sasa ni lazima tukae kwenye mwelekeo wetu. Mungu anamwambia Joshua, usigeuke. Ukiona chochote kitakachotokea usiogope.
When it happens,
Alichomsisitiza kuliko kitu chochote ni Joshua kutobadilika, sio kupigana.
what insisted more than is just
Hebu angalia jirani yako vizuri, mwambie
Powerful
look at your neighbor
hakuna upako,
Hakuna upako.
and tell them there's no anointing,
hakuna silaha
Hakuna silaha
there is no weapon that is powerful
yenye nguvu kama misimamo
kama
like
ya barabara uliowekwa na Mungu.
misimamo ya barabara.
Yaani kuelewa kwamba hili eneo ni la kwangu. Yaani hata kama ni chako, akiwezi kupiganiwa kama una wasiwasi.
you
I don't know, lakini iko hivi, kuna watu wameenda dukani, wameenda wakanunua godoro na kitanda na shuka, alafu usiku anaogopa kulala na ni cha kwake.
and
Hivi mtu utamsaidiaje? Godoro lako, kitanda, chumba, alafu kulala unaogopa. Alafu unasema Mkristo, Mkristo gani huyo?
you're saying that look at your that life.
Mwangalie jirani yako vizuri, mwambie haya maisha hayahitaji hivyo. Lazima uwe na akili, kwa sababu Mungu anapigana, anakupigania kwa oda. Narudia, agenda kubwa iliyoko. Huu ni mwezi wa ngapi?
Wanne.
Kesho kutwa wa tano mpaka wa saba utaona vituko, lakini vituko vitakuja, vitatuacha sisi tunaojua tunaenda wapi.
But there will we know where we're heading.
Mina. Glory to Jesus.
Vita, mapambano, mishale na chochote kile kitakachoinuka haitamshinda mtu aliye kwenye barabara yake.
Overcome the person
Unajua mimi sitaki kupigana bila maarifa. Number one, nahitaji kukutengenezea kitu kinachoitwa tahadhari, ili kama umehamishwa nikikurudisha usirudi kule na ujue namna ya kusafiri.
So if you out of your path,
Kuna watu hapa wametoka mbali na maybe wamepata tu neema ya kukutana na mimi, lakini kuna sehemu nikikuweka,
Jesus.
but
hata kama hatutakutana tena utafika unakokwenda.
even though we won't meet again,
Sababu vita vya maisha ya kila mtu haijaanzia kwenye majeraha, inaanza kwenye kutolewa kwenye eneo lako.
begin to eliminate.
Ukimwona mtu analia, kuna sehemu ameshaondolewa, ndio maana analia.
When
Ukimwona mtu analogwa, hebu sema kulogwa.
you see a person enchanted,
Kulogwa.
Huwezi logwa tu, ulozi ni process. Cha kwanza, kuna sehemu amekutoa. Ukimwona mtu ni muoga, kuna sehemu ametolewa. Kwa hiyo hana kinga, aliyoko kwenye eneo lake, hata kama moto unawaka,
Oh yes.
even though the fire,
anasikia kusonga
they feel
Pele.
mbele.
Glory to Jesus.
moving forward.
Ukimwona mtu ameshindwa, ni mwoga, kuna sehemu hayupo ambako anapaswa kuwepo. Yaani natamani kila mtu alielewe, kwa sababu kuna kitu cha ajabu nimekiona.
It's my desire because
Father.
Mungu yuko tayari kutembea na watu wake. Mungu yuko tayari kujidhihirisha kwako.
God is servant.
Mungu yuko tayari kukupigania hata kama uoni, lakini uwepo tu kwenye eneo alilokusudia ukae.
God is ready to fight you don't see.
Katika hii dunia hatupigani na dhambi tu, lakini pia tunapigana na maadui wasiotaka tutembee kwenye maeneo yetu ya maisha.
We fight enemies that do not want us to walk in our life
Oh yes.